Katika mipango yetu tumesema ya kwamba hii barabara kutoka hapa Isiolo kuja hapa Garbatula, Kulamawe, Modogashe, iende Wajir, iende mpaka Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua korido ya pili ya transport katika taifa letu la Kenya. Mnajua korido ya kwanza ya transport ilianza Mombasa, ikaenda Nairobi, ikaenda Malaba. Saa hizi kwa sababu ya kuweka mpango ya kuunlock potential ama ile maendeleo ambayo iko Northern Kenya, ni lazima tuweke barabara hii, na serikali ya Kenya tukiungana na marafiki, tumetafuta pesa kutoka World Bank, tumetafuta pesa kutoka ADB, tumetafuta pesa kutoka Arab Bank, na hiyo pesa yote ni karibu shilingi bilioni 100 ya kutengeneza hii barabara kutoka Isiolo mpaka kule Mandera. Nyinyi mnanielewa watu wa Isiolo? Hii kilomita 205 iko hapa Isiolo County. Na hii mji wenu wa Garbatula, wakati tunatengeneza hii barabara, pia tutatengeneza barabara zote za Garbatula Town. Hapa Garbatula tunaweka kilomita 15 ya kuzunguka Garbatula, hiyo yote ikae chonjo na ikae kama town, iwache kukaa kama kijiji. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Sasa safari yenu ya kutoka hapa kwenda Isiolo itakuwa safari ya dakika chache, na kutoka hapa kwenda Modogashe itakuwa safari ya dakika chache. Nyinyi sasa kazi imebaki ni nyinyi kufanya biashara, kuendesha ufugaji, kuhakikisha kwamba mnazalisha uchumi, ndio tufukuze umaskini, utajiri iingie Garbatula na Isiolo. Mnanielewa jameni? Vile vile asubuhi ya leo nimetoka kuangalia barabara kutoka Lamu, kwa sababu tunataka hii Isiolo, na ni kwa sababu ni katikati ya Kenya. Sasa hiyo barabara kutoka Lamu kuja Garissa kuja mpaka Kulamawe hapa kwenu, ungana na Isiolo, alafu iende mpaka Ethiopia. Nyinyi mnanielewa? Hiyo barabara ilikuwa imepangiwa ati iwe barabara ya Maram. Mimi nimeingia ofisi nikasema haiwezekani tutengeneze barabara kutoka Lamu, korido kubwa, na tuweke ati Maram. Tumebadilisha sasa hiyo barabara, tunaweka lami kilomita 410 kutoka Lamu mpaka hapa Kulamawe.